Naam, asante sana ndugu zangu watazamaji wa SQF. Tunaendelea kujulishana mambo mengi, lakini tunaendelea kujulishana kuhusu afya. Mimi ni afya ya akili. Naitwa Pasco Kang'iria, daktari wa afya ya akili na utengamao, napatikana hapa Arusha. Mara ya mwisho tulizungumza kuhusiana na dalili za maradhi ya akili, na tuliongea hasa kuhusu dalili za kimwili ambazo zinatokea kwa mgonjwa. Na hizi dalili za kimwili tuliziongea kwa mapana kwa sababu tulikuja kugundua dalili hizi zinaleta uchangamfu au dalili hizi zinaleta namna ya kutuchanganya wakati fulani. Unaweza ukashindwa kujua kama ni dalili ya kimwili au hii ni dalili ya kiafya ya akili, lakini tuliongea kwa mapana yake ni kwa kiasi gani unaweza ukabaini tofauti kati ya dalili za kimwili za afya ya akili na dalili za kimwili za maradhi ya mwili ambazo zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo lazima utaenda kupima maabara, lakini tuangalie pia ni duration ya ile tatizo limechukua muda kiasi gani. Na tulisema dalili ya kimwili ndani ya siku 2 au 3 tayari tunaweza tukatusha baini ni kitu gani kimetokea, lakini dalili ya kiakili ambayo inaonekana kimwili yaweza kuchukua muda mrefu sana, inamsumbua na mtu, na anaweza akahama hospitali moja mpaka nyingine, akahama kituo kimoja cha afya kwenda kingine, au dispensary moja mpaka nyingine, zahanati, kuyaia kutafuta huduma kwa sababu ameona bado hamumuelewi. Ila ukimpeleka katika swala zima la kimaisha yake ya social aspect of life, unaweza ukaja kubaini kwamba kuna mambo anapitia, kuna mambo ameshindwa kuyabeba, kuna mambo yamemletea uzito katika tabia yake, katika hisia zake, na mwisho akaonekana kuwa na hizo dalili za kimwili. Leo tunakwenda kuangalia kuhusu dalili za kitabia. Dalili za kitabia. Watu wote duniani wako na tabia. Watu wote katika maisha tunaoishi nao wako na tabia. Na tabia yako sio tabia yangu, tabia yake sio tabia ya mwingine. Kwa hiyo kila mtu ana tabia ya kwake, kila mtu ana tabia ya kwake. Kuna wengine wanaonekana wana tabia nzuri, kuna wengine wanaonekana wana tabia mbaya, lakini kuna wengine tabia zao zinabadilika kutokana na mazingira. Kuna wakati anakuwa na tabia ambayo ni njema, na kuna mwingine kuna wakati anakuwa na tabia ambayo sio ya kawaida, kwamba sio njema ni mbaya. Kwa hiyo mazingira yetu yanachochea tabia zetu, lakini pia vinasaba vyetu vya asili tumerithi nini vinachochea tuweze kuwa watu wa aina fulani ya tabia. Lakini mwishoni tunasema tulivyolelewa pia vinachochea kututengeneza kuwa na hizo tabia ambazo tunakuwa tunaziona. Sasa ziko tabia kwa sababu wote tuna tabia, lakini kuna tabia zingine zinaonyesha huyu mtu ana maradhi ya akili, kwa sababu tunasema hizi ni dalili za maradhi ya akili za kitabia. Mojawapo tunasema ni kujitenga au kupendelea kukaa peke yao. Watu wote sisi tunaishi na watu, sisi binadamu ni social being, tunaishi na watu, kwa lazima tuishi na watu kwa kutegemeana na watu. Sasa hali ya kujitenga na kukaa mbali na watu, kupenda kukaa peke yako, wakati mwanzo ulikuwa hauko hivyo, ulikuwa unapenda kuchangamka, na ikachukua muda kuanzia wiki 2 na kuendelea, na kadri zinazidi kuendelea unazidi kuwa na hali ambayo sio ya kawaida. Tunatosha sisi kama wataalamu kusema hizi ni dalili mojawapo ya kitabia ya mtu anayepitia maradhi ya akili. Dalili nyingine tunasema ni kukwepa marafiki. Kwa mfano, mwingine inawezekana hapendi kupokea simu za watu, au anapenda kuzima simu muda mrefu na vitu kama hivyo. Haya yote huwa yanatokea katika maisha hasa ya sasa ambayo tunakuwa tunaishi. Au kuna mwingine anakuwa hawezi kupokea simu anayopigiwa sehemu ambapo anajua amekosea au anamsubiri. Uwezo wa kubeba zile lawama yeye hawezi, kwa hiyo anakuwa hapokei simu na anaenda huko huko ambapo wanampigia ile simu. Kwa hiyo ina madhara yake, lakini wakati mwingine inaonyesha kwamba huyu mtu ameshindwa kubeba lawama. Kwa hiyo ananyamaza, hataki kujihusisha na watu ambao wanakuwa mlaumu. Kingine tunasema ni kutokupenda kujumuika na watu. Kutokupenda kujumuika na watu hata kama kuna msiba katika jamii zetu, tunajua misiba tunapenda kushiriki, lakini mtu anaweza asikwende. Kupungua kwa morali ya kazi mbalimbali, alikuwa anapenda kufanya majukumu tena kwa kujituma na anakuja na mawazo mapya kuhusu hizo kazi, lakini siku za karibuni tunashuhudia huyu mtu hapendi kuwa na morali ya kazi mbalimbali. Kutokuwa na nia au kutokuwa na hamu ya kufanya vitu alivyokuwa akivifurahia. Tulisema hapo awali kwamba lazima tuishi maisha ya kuyafurahia. Sasa huyu mtu furaha inakatika anapokuwa akijihusisha na vitu ambavyo hapo awali alikuwa anapenda kuvifanya. Kile tunasema mtu anakuwa na hali ya kulialia, anaonyesha hali ya kukata tamaa, kitu kidogo tu anakuwa upset, anaghadhabika haraka, kitu kidogo tu anakwazika na kusema kwamba kama ndo hivyo basi sitaki tena kushiriki pamoja na nyinyi jambo fulani na vitu kama hivyo. Sasa haya yote ni dalili za kitabia kwamba anaanza kuwa na tabia ambayo sio ile ambayo tumemzoea.
Na ni mengi yanatokea kwa watu na tunawaona ndugu na jamaa wanapitia vitu kama hivi. Ipo haja ya kuchunga sana afya zetu za akili kama tunavyochunga afya zetu za mwili. Chunga sana afya yako ya akili, chunga sana usipitie hizi changamoto, itafifisha ubora wako wa maisha na ubora wako wa namna unavyojituma. Asante sana, niwakaribishe tena wakati mwingine. Naitwa Kang'iria, daktari wa afya ya akili. Asante sana.